المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فعباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا دائما أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu wapenzi, tunatoa shukurani za dhati kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kuturegesha tena katika kujumuika kutekeleza ibada tukufu hii ya Yaumul Jumaa. Tukiwa katika hutuba yetu leo, na hutuba yenye swali, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba uhai na mauti? Ni swali rahisi sana kwa wale wenye kutembea na kusoma katika Qur'ani, na ni swali gumu sana kwa ambaye hajaichungulia Qur'ani. Kwa msomi wa Qur'ani hatupata tamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameeleza wazi wazi lengo na shabaha la kuyaumba mauti na kuumba uhai katika Suratul Mulk aya nambari 2 tu, baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuambia a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Kuwa yeye ndiye mwenye baraka nyingi ambaye mkononi mwake kuna ufalme wote. Tena yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndiye mwenye nguvu na ndiye msamehevu kwa waja wake, ambaye ameumba uhai na akaumba mauti. Kwa lengo gani? Akasema liyabluwakum, kwa lengo tuwajaribu, linakhtabirakum ayyukum ahsanu amala, ili tuangalie, tuwajaribu, tupate kuona ni nani miongoni mwenu ambaye atakuwa na amali. Si amali tu, imetumika hapa ismu tafdhil ya kuonesha ahsanu amala, ambaye atafanya amali nzuri zaidi. Kuna amal ikafanywa mzuri na kuna amal ikawa ni mzuri zaidi. Hili ndilo lengo la Allah Jalla Jalalu kutuumbia uhai na mauti. Anataka kuona ni yupi katika sisi ambaye atakuwa excellent katika zile amali zake. Maana katika max kuna good, kuna very good na kuna excellent. Sasa Allah Jalla Jalalu anataka kuona ayyukum ahsanu amala. Muhammad Ajlani katika tafsiri ya Ibn Kathir Asema ma qala Allahu aktharukum amalan walakin qala ahsanu amala. Mwenyezi Mungu hakusema ataka kuona nani katika nyinyi ambaye ana amali nyingi. Pamoja na kwamba amali nyingi zina umuhimu, lakini zinapokuwa zimekuwa ahsan zinakuwa ubora zaidi. Na amali hata kama itakuwa ni chache, lakini ikiwa itafanywa kwa uboreshaji zaidi, amali ile inakuwa nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda mmoja wenu amali yake akiifanya aifanye kwa uhodari wa hali ya juu, aifanye kwa uzuri na kwa ufundi wa hali ya juu. Ndio Mtume akasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqina. Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akiifanya amali yake aifanye kwa uzuri wa hali ya juu. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumbia mauti na uhai. Kuna competition kati yetu. Allah ataka kuona nani katika nyinyi atafanya amali nzuri zaidi. Sote tunasali alhamdulillah, lakini natizama yupi ambaye katika sisi ataswali vizuri zaidi. Ramadhani itakuja insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuingia. Allah ataka kuona yupi katika nyie atafunga vizuri zaidi. Kuna watakaotoa, yupi atatoa uzuri zaidi. Kuna atakayeswali salatu tarawih, yupi ataswali zaidi kwa uzuri zaidi. Kuna watakaosimama qiyamul layl, yupi ataifanya qiyamul layl yake iwe mzuri zaidi. Kuna watakaofuturisha watu na kufanya kheri mbalimbali, yupi ambaye atakuwa mbele zaidi, ili lipatikane lengo hili. Ndio lengo la kuumbiwa sisi mauti na uhai tu. Tusidhani kwamba huu uhai tunaoishi tumeumbiwa tuishi tu hivi hivi. La, tuko katika mock, tuko kwenye mtihani. Allah anatuangalia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya hii dunia akaipamba na viliomo ndani kwa lengo kutaka kuona ni kina nani hao watakaoyafanya mema ambayo yatakuwa ni ahsan. Ndio ikaja katika ile hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu alladhi rawahu al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ad-dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisa. Mtume akasema hakika hii dunia hulwatun hudra, ni halua, yani maana yake ni tamu tena iko kijani inavutia. Na Mwenyezi Mungu ametufanya sisi kuwa makhalifa hapa, ametawalesha, ametufanya tukatawala, tuiendeshe hii dunia. Lengo lake ni nini? Anasema fayanzura kaifa ta'malun. Mwenyezi Mungu anatizama, anataka kuona mtafanya nini, vile mtafanya vipi. Basi iogopeni dunia sana na waogopeni wanawake. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, kwani fitna ya kwanza ya Bani Israili ilianza na wanawake, ilikuwa kwa wanawake. Sasa ukisoma aya hizi utaona hili lengo la Allah kuumba umauti na kuumba uhai. Na napenda tusongeze aya mbili nyingine baada ya hii moja katika Suratul Mulk, twende tena katika aya ya pili na ya tatu zilofanana na aya hii. Tunaposoma katika Suratu Hud, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard Fi sittati ayamin wa kana arshuhu ala al-ma wa kana arshuhu ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa la in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-maut qala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba khalaqa samawati wal, ameumba mbingu na ardhi, wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kwa nini akaumba mbingu na ardhi? Sema liyabluwakum, ili anataka kuwajaribu kuangalia ayyukum ahsanu, ni yupi atakuwa na amali nzuri zaidi. Na wewe Muhammad, kama utasema kuambia hakika nyinyi mtafufuliwa baada ya kufa, wale makafiri wanasema hayakuwa haya unayozungumza wewe isipokuwa na udanganyifu wa wazi, ni uchawi wa wazi. Aya nyingine kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzungumzia katika Suratul Kahfi. Hii ni aya nambari 7 na Suratul Kahfi vile vile nambari 7. Inna ja'alna ma 'alayha zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika yeye amezifanya hivi vilioko katika ardhi hii ni zinatan laha, ndiyo pambo lake hii ardhi. Linabluwahum, ili tuwajaribu hao wanadamu, ayyuhum ahsanu amala, ni yupi miongoni mwao ambaye atakuwa na amali nzuri zaidi. Piga mstari katika neno zaidi. Ndio maana ukakuta baadhi ya masahaba amali zao ziliwapeleka mbele zaidi. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Mi'raj, alimuona Saidina Bilal akamuuliza, Bilal, mbona nimesikia sauti ya nyayo zako zikitembea peponi? Kwa nini umenitangulia ya Bilal? Nimesikia unatembea katika janna. Kama Rasulullah anataka kujua ana nini cha zaidi Bilal mpaka ikampendeka daraja hiyo. Bilal akamwambia, Rasulullah, sidhani kama mimi na amali kuwaliko watu wengine, isipokuwa mimi kaida yangu sivunjikiwi na udhu isipokuwa natia udhu mwingine. Udhu unapoharibika natia udhu mwingine, sikai bila ya udhu. Na kisha napotawadha udhu ule sikubali ila nitaswali rakaa mbili kwa udhu kama ule. Sasa tizama, wengi wanatawadha, wengi wanasali, lakini Bilal akawa yeye ana kitu specific ambacho amekieka, akazidisha ile amali yake ikamboresha, akaenda mpaka akaipata daraja kama hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku masahaba walipita watatu mbele yake. Wa kwanza alipopita akasema assalamu alaikum, Mtume akasema ashara. Akapita mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema 20. Akapita watatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema 30. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alipewa maksi zake. Yule alizidisha akazidishiwa ahsanu. Ndio Allah akasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha ala kulli shay'in hasiba. Wa idha huyitum bitahiyatin, munapoamkiwa na maamkizi yote, fahayyu bi ahsana minha, basi nyinyi jibuni, msijibu vile vile salamu alaykum salamu alaykum, la, Mtu akisalimia assalamu alaikum, na nyinyi mjibuni assalamu alaikum wa rahmatullah. Akitusalimia assalamu alaikum wa rahmatullah, na nyinyi mwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nyinyi mwambie wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, asipate kutuzidi, asikuzidi. Au rudduha, au kama hutaki basi Allah akwambia regesha vile vile, lakini usishuke chini. Kufundishwa kwamba ayyukum ahsanu amala, yupi katika nyie ambaye amali yake akiifanya ataifanya kwa uzuri zaidi. Ndio alikuwa na Aisha radhiallahu ta'ala anha wakati alipokuwa akitoa zile sadaka zake, zile dirham ilikuwa akiziweka kwenye miski, kisha ndio alikuwa akiwapa maskini. Sasa baadhi ya watu wakamhoji, wakamwambia limadha tumassikina darahima as-sadaqa, kwa nini tunaona unapata tabu zile dirham zako unazitia perfume, unazitia mafuta miski? Sikilizeni jawabu lake, aliwajibu vipi? Aliwaambia nazitia harufu nzuri liannani adhaha fi yadi llah qabla an adhaha fi yadi miskin, kwa sababu mimi naziweka kwenye mkono wa Allah, biyadihi almulk, kabla sijaziweka kwenye mkono wa maskini, kwanza nampa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anapokuwa ule mtu anampa, akimwambia barakallahu laki, Mungu akubariki, alikuwa hamwambii ila anamjibu, yani hakubali kunyamaza, isipokuwa anamjibu, amwambia wa barakallahu laka ya akhi, na Mungu akubariki vile vile. Akaambia, na mbona kila ukiombewa baraka na wewe pia unamwombea yule unayempa baraka? Akasema naam, kwa sababu nataka sadaka yangu iende sambamba na maneno yake, ili kwamba sadaka yangu ibaki bado iko top. Si nimempa amenishukuru na mimi nimemshukuru, tumeenda draw, lakini sadaka yangu bado imetangulia mbele, iko mbele zaidi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za somo, hebu soma nami hizi aya mbili, utaona anavoelekeza katika hili jambo la ahsanu amala, aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا فهو خير لكم إن كنتم تعلمون. Tizama katika hili neno wa ala alladhina yutiquna fidyatu ta'amu miskin, katika kueleza habari za somo, baada ya kutufaradhia kama ilivyo maarufu aya hii, mwisho akatuambia ni siku chache tu kufunga mwezi wa Ramadhani. Atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au katika yuko kwenye safari hakuweza kufunga, basi atalipa siku nyingine akamilishe hisabu. Na wale ambao hawawezi kufunga kwa sababu ya ugonjwa usiotarajiwa kupoa, basi watatoa fidia kuwapa maskini kibaba. Kisha Mwenyezi Mungu asema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, yule atakayejitolea baada ya kutoa kile kibaba yasitosheke, akaongeza zaidi, akafanya ahsanu amala, hiyo itakuwa ni khairi kwake. Wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwa nyinyi, kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua habari kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatizama Yupi katika sisi ambaye atakuwa na amali bora zaidi? Na amali kuwa bora zaidi ni vipi? Mpaka iwe na masharti matatu kwanza itimie. La kwanza, yule mwenye kufanya amali kama ile, al-imanu wa tauhidu, awe ni mtu ana imani kisha anampokesha Allah jalla jalalu, si mshirikina. Pili, amali ile atakayoifanya iwe liwajhi Allahi tabaraka wa taala, al-ikhlasu bihi min ghairi riya'in wala sum'a, iwe na ikhlas, isiwe na ria ndani yake, isiwe na sum'a, kutaka kujulikana, kutaka kusikika, kutaka uwe maarufu kadhalika, iwe kule ajili llah, zikija zikije zije, lakini siwe ndio target yako hiyo. Na tatu ni kwamba amali utakayoifanya iwe muwafaqatu lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inaenda sambamba kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, ndio ahsanu amala. Fudail ibn Iyad asema aswabuhu wa akhlasu, ni ile ambayo imefanywa kwa uzuri tena imefanywa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili ndilo lengo kuu na lengo kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kuumbiwa mauti na kuumbiwa uhai. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuona ayyukum ahsanu amala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Tizama watu walipoifanyia kazi aya hii. Kulikuwa na marafiki wawili walikuwa wameshibana sana. Mmoja hali ya maisha ikamchapa, akamwendea rafiki yake na akamjua kwamba rafiki yake ni mtu ana nafasi ya kimaisha, akamwomba msaidie. Yule bwana akamwambia umefika na siwezi kukutupa. Akamsaidia vilivyo. Yule bwana akaendelea na maisha yake, akafunguka mpaka alhamdulillah wal minna, akawa ni mtu na chake. Alafu huyu rafiki yake aliyomsaidia, ukaja wakati sasa akaharibikiwa. Akaharibikiwa vibaya sana. Akakaa siku hiyo akakumbuka kwamba mimi kuna mtu nilimsaidia na ni rafiki yangu na leo nimeharibikiwa, wacha nimwendee ili anisaidie kama nilivyomsaidia. Sasa akimfikia akampata ni mtu mwingine. Baadhi ya ulama wasema alikuwa nchi nyingine, aliondoka pale akawa mkubwa kule. Sasa ikawa kumuona kwenyewe kuna kazi na kibarua, lakini kwa bahati akamfikia mpaka alipo, akamkaribisha. Alipoingia nani akamwambia, rafiki yangu, sina lililonileta hapa isipokuwa nimekuja kuomba msaada wako. Yule bwana akamwambia, kwa hakika najua tulikotoka na sijasahau, lakini kwa sasa hivi hapa unavyoniambia hamna msaada ambao utaupata kwangu. Yule bwana akavunjika nguvu sana, Akamwambia, hukumbuki wewe kuna wakati fulani ulikuwa na matatizo ukaja kwangu nikakusaidia, leo mimi nimeharibikiwa nimekuja kwako unaniangusha namna hii? Akamwambia, nishakwambia kwa saa hii hapa unavyonieleza hakuna msaada ambao utakaopata wewe. Yule bwana akatoka pale na huzuni na hasira na kutukana, watu gani hao, watu ambao hawajui fadhila, watu kadhaa. Akasema aliyosema, yuenda zake. Akifika njiani akamuona mtu na mfuko. Yule mtu akamwambia, simama kidogo, na kuona ndugu yangu ni mtu una dhiki na una stress nyingi zimekuingia. Akamwambia, naam, hata usiniulize, nimetoka nilikotoka kumfuata rafiki yangu huyu, nikija amenikausha kabisa, hakunipa msaada. Akamwambia, basi mimi nitakusaidia, chukua mfuko huu. Akichukua mfuko ndani akapata kuna diamond. Hakuamini, ni yangu. Akamwambia, ni yako hiyo. Akasema, basi sina haja ya kurudi, wacha nirudi tena mjini nikauze hii. Akaanza kuingia soko hili duka lile, anaitafutia bei. Kila anapoingia anaambiwa hapa hakuna anayeweza kuinunua hii thamani yake. Akaizungusha, mwisho akapambana na bibi mzee mtu mzima. Akamwambia, mwanangu unauza nini? Akamwambia, nauza hii. Akimuonesha akamwambia, mimi nitainunua. Wewe utainunua? Wameshindwa wale ushindwa. Akamwambia, nakwambia nitainunua, piga bei yako nikupe pesa zako. Akapiga bei na akampa pesa zake. Yule bwana akawa sasa haamini, furaha, anarudi zake mji wake. Kumbe sahibi yake ilikuwa anamwandama na anamwangalia kila anapokwenda. Alipokuwa sasa yuenda, yule sahibi yake ambaye sasa ni kama mfalme pale, ni mkubwa, ni mtu wa nafasi, akawaambia askari, nendeni mkaniitie yule bwana. Bwana akaitwa, akaregeshwa, akaambiwa, mbona ulikuwa waenda? Akamwambia, naam, si ulikataa kunisaidia? Mwenyezi Mungu amefanya uwezo wake. Sasa unataka kunipokonya tena baada wewe hukunipa, alafu unataka kunipokonya? Akamwambia la. Akamwambia, mimi nimekuita hapa nikufahamishe, wewe njiani hukupambana na mtu akakupa mfuko? Akamwambia naam. Akamwambia, bana, basi fahamu ya kwamba yule ilikuwa ni kaka yangu, ni brother yangu. Alafu baada ya hapo si uliuza, kuna mama ambaye alinunua? Akamwambia naam. Akamwambia, basi na yule aliyenunua ni mamangu mzazi. Mimi sikutaka kukupatia msaada direct mimi mwenyewe kama ulivyonipa wewe direct mwenyewe. Niliona nitumie njia ambayo itakuwa ni ahsanu amala, bora zaidi kuliko vile ulivyofanya wewe. Nishiriki mimi, nishirikishe na ndugu zangu, hata mama yangu aingie katika kukufanyia wema wewe. Wallahi alilia, akamkumbatia, akamwambia, basi nimekutukana, nimelana, kumbe mtu mzuri ni mwema kiasi gani. Sasa haya ndio mashindano ndugu zangu, kifupi, ambayo yatakikana yafanywe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ni kufunga, watu wengi watafunga, wale ujaliwa ni watu wenye kufanya kiamu watapatikana, Qur'ani watapatikana, lakini nani katika sisi ambaye ataifanya amali yake kwa uzuri zaidi, kwa kuboresha zaidi? Wallahi niwamalizie, angalia sahaba mmoja, Bwana Mtume SAW alimpa cheo akamuita dhushahadataini. Akapewa cheo kwa sababu yeye akaambiwa ushahidi wake unatosha ushahidi wa watu wawili, ambapo hakuna sahaba au mtu yoyote alipata cheo hiki kwa upande huu. Mpaka ilipokuwa kunapotakikana jambo la mashahidi wawili, basi ilikuwa akienda yeye inatosha. Atazama Abu Bakar alipokusanya Qur'ani, kila mmoja anasema aje na mashahidi wawili, huyu sahaba alienda peke yake. Watu wengine wakashangaa, akawaambia msishangae, huyu mtume mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi asema ushahidi wake unatosha watu wawili.
Ukiwa na nikaa hapa utaona tunaleta mashahidi wawili. Yeye anaweza kuja peke yake na akatoa ushahidi wake. Wamuonaje mtu kama huyo? Cheo hichi alikipata vipi? Ni siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi aliponunua farasi kwa bedui Arabi. Sasa ananunua, ashasikizana bei, akamwambia bedui, nifate twende nikakupe pesa zako. Wamefuatana, Mtume akawa anaenda haraka haraka, bedui yuko nyuma. Huku nyuma kumbe kuna watu wengine wakawa wanamfuata ule bedui, wamtaka farasi ule bila kujua kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashamnunua, bado kumlipia tu. Sasa wale watu wakawa wanamwambia yule Arabi, tuuzie sisi kwa bei unaotaka. Arabi alipoona zile senti za wale ziko juu, pesa ya wale iko juu kuliko ya Mtume, akageuka pale pale, akawa sasa amuita Muhammad, njoo hapa mnunue sasa hivi. Hataki afike nyumbani sasa hivi. Sasa hivi atamnunua vipi na hana pesa pale? Mnunue sasa hivi au mimi namuuza huyu? Rasulullah amemwambia utamuuza vipi na tushaelewana? Akamwambia mimi namuuza, mimi na wewe hatujaelewana. Akakataa tena, akapa, wallahi hatujaelewana lolote, mimi namuuza huyu. Bwana Mtume sasa akawa anajadiliana naye, utamuuza vipi wewe na tayari tushaelewana? Sasa mjadala pale ukawa mkubwa, mpaka baadhi ya wasahaba wengine wakipita pale wakisikia ile mjadala wakawa wanamwambia yule bedui, wewe vipi, Mtume hawezi kusema isipokuwa ni ukweli. Mpaka mwisho yule bedui akasema, basi kama ni ukweli mwambie alete shahidi, atoe shahidi tumshuhudilie kama kweli mimi ninamuuzia. Akafika pale sahaba anaitwa Khuzaima, Saidina Khuzaima. Alifika pale Khuzaima aliposikia Mtume analumbana na yule bwana, nimekuuzia hujaniuzia, nimekuuzia, lete shahidi. Khuzaima alijitolea tu akamwambia, mimi hapa ndio shahidi wake, mimi hapa ndio shahidi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tizama, hakufurahi moja kwa moja, alimzungukia Khuzaima akamwambia, lima tashhad walam takun ma'ana ya Khuzaima, kwa nini unatoa ushahidi Khuzaima na wewe hukuwa pamoja na sisi? Sikizeni maneno aliyomwambia Khuzaima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, Rasulullah, ana usaddiquka bi khabarin min as-samaa afala usaddiquka bima taqul, ikiwa mimi ukituambia mambo ya kutoka mbinguni naamini 100% na kusadikisha. Kwa hivyo leo nikusikie kwamba wasema umemnunua farasi, mimi sikusadikishe. Kwa nini sikusadiki? Naamini hata kama mimi siku wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa sana na maneno ya Khuzaima, kuona ile sidiki yake na imani yake imekwenda extra, ya kwamba anaamini hata kama hakuwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nishani, akapatiwa pete, akavishwa taji, akaitwa dhu shahadatain, kwa sababu alikuwa anatoa shahidi na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale, hata akiweko na asikuweko. Hili ndilo lengo la Allah jalla jalalu, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, atujitahidi insha Allah taala katika mema tutakayofanya katika mwezi wa Ramadhani, tuyafanye kwa uborefu wa hali ya juu, atupe taufiki biidhnillahi taala. Na hitimisha hutuba yangu hapa nikitambua kwamba tuko na mgeni, tumejiliwa Sheikh Uthman Maiko yuko hapa leo ametutembelea. Kwa hivyo insha Allah taala tunamkaribisha kama ndugu yetu na ni mwana da'wa vile vile kama sisi. Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi na tupe taufiki sote tuyafanye mambo haya na kazi hii kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أكبر. وأقم الصلاة.